محمد خير خلق الله إنسانا، حبيب باره باللقاء
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Imepokewa moja katika vitabu vya Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi asema kwamba katika hikaya zilizopokewa katika wakati wa Nabii Musa alayhi salam, kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye kwamba hana msimamo katika toba. Huja akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, mwida akarejea tena katika mambo kama yale, yani kullama taba afsada. Basi akakaa katika hali hiyo kwa muda wa miaka 20. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampelekea wahi Nabii Musa alayhi salam, akamwambia nenda kwa mja wangu kamwambie fulani kwamba inni kad ghadhabtu alayhi, mimi nimekasirika naye. Miaka 20 alokaa afanya maasia akitubia, afanya maasia akitubia. Basi Nabii Musa alayhi salam akapokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kwa ule mja fulani, akaenda akampa habari, akamwambia Mwenyezi Mungu amekasirikia kulingana na miondoko yako unapofanya. Basi huyu bwana likamtouch, akaathirika sana, akatoka akaenda zake kwenye mapori, akawa yuwasema maneno makali, yani kama kuchallenge. Amwambia Mwenyezi Mungu, Ilahi, hivi wanaambia kwamba rehma yako imemalizika? Anafidat rahmatuk am dharratka maasiyati, au ya Rabbi, rehma yako imemalizika na rehma yako imekunjua kila kitu, au yamekudhuru wewe ya Rabbi maasi yangu mimi? Am nafidat khazainu afwik, au imemalizika hazina ya msamaha wako? Am bakhilta ala ibadik, ya Rabbi, umeona uchungu au umeona ubakhili katika juu ya waja wako kutowasamehe ya Rabbi. Ayu dhanbin adhamu min afwik, ya Rabbi, kuna dhambi gani kubwa zaidi ya msamaha wako? Hakuna kubwa zaidi yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi liwe kubwa aina gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma yake na msamaha wake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mkubwa zaidi. Basi akamwambia Rabbi, ukarimu wako unavyojua na sifa ndio sifa yako ya zama na zama, yani ya tangu na tangu. Sifa za Mwenyezi Mungu ni kadima. Ama mimi ndo sifa yangu kulaumu ya Rabbi, na ni mja kazi yake ni kulaumu. Basi ya Rabbi, nakwambia hivi, sifa yangu ya kulaumu itashinda sifa ya rehema yako na msamaha wako? Basi ya Rabbi, nakuambia kitu kimoja, ikiwa utawekea hijab, ikiwa utawekea pazia waja wako kutokana na rehema yako na msamaha wako ya Rabbi, basi nakuuliza Rabbi, hawa waja wako mtarajie nani zaidi yako wewe? Ikiwa wewe mlango wako umeufunga Rabbi wa toba, twende kwa nani atatufungulia mlango wa toba? Na Rabbi, ikiwa hawa waja wako utawafukuza, basi ya Rabbi nakuuliza, wamkusudie nani mwingine zaidi yako wewe Mola? Basi ya Rabbi, ikiwa rehema yako basi imemalizika, huna budi kwamba uniadhibu mimi ambaye ni mja wako, nimemkosea, narudi kwako ya Rabbi. Basi ya Rabbi, nakuambia na kuomba, niko tayari kuyabeba yale madhambi ya waja wako wote unipe mimi ya Rabbi. Hakika mimi nimejikomboa nafsi yangu kwa ajili ya makosa ya wenzangu, mbali na yangu mwenyewe, iwe mimi ndio fidaa kwa wengine. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka rehema yake, alifurahi na maneno kama haya, akamtuma Nabii Musa alayhi salam, akamwambia, ya Musa, nenda kwa mja wangu umwambie, wallahi hata lao madhambi yake yangekuwa makubwa yamejaa katika ardhi, ardhi yangu yote imejaa madhambi yake, basi lakini kwa maneno yake na kutaraji rehma kwake na kutokata tamaa kwake, basi mimi nimsamehe. Lakini baada ya kujua kwamba mja wangu amejua sifa zangu zilizokamilika, mja wangu amejua kwamba mimi ndio mwenye uwezo, mja wangu amejua kwamba mimi ndio mwenye kusamehe, mja wangu alikuwa kitaraji rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nimsamehe. Tafakari zaidi, Turudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hasa wakati huu mzito ambao kwamba kila siku na kila leo twazika tukizika. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد خير خلق الله إنسانا،